President David Maraga is accompanied in this particular press conference with members of the UGMParty Young Aspirants League. We've been moving across Kenya since the 2nd of February, going through various counties. The idea is to move to all the 47 counties of Kenya. Today we are on our county 33 since we started. We have 14 counties to go. We're hopefully going to finish that before the end of April, God willing, factors remaining constant. The Ukatiba Caravan is a program that the President David Maraga and the UGMParty Young Aspirants League is putting together so that they request young Kenyans and all unregistered voters to go out and register.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Marvin Mabonga na mimi pia ni mgombeaji wa kiti cha ubunge kule Kimilili, Bungoma County. Na leo hii tuko hapa kama vijana kuhakikisha kwamba tunawahimiza vijana wenzetu wakaweze kujitokeza kwa wingi wakajiandikishe kama wapigaji kura, kwa sababu lengo letu kuu ni kuhakikisha nchi yetu tumeweza kuibadilisha. Lakini kwa sasa hivi tumeona visa tofauti ambazo zimeweza kuhusishwa magaidi wakiweza kuwapiga vijana ambao wamekuwa wakihamasisha vijana wenzao kuhakikisha kwamba wengine wanakuja kujiandikisha kama wapigaji kura. Juzi tuliona pale Kitale vijana wenzetu ambao wako na mrengo wa Tuko Kadi wakiwa wanapigwa na walivamiwa kule Kitale, na hicho ni kitendo ambacho sisi kama chama cha United Green Movement Party hatuwezi kukubaliana nacho, kwa sababu political violence is not allowed in our country, and so any person who was behind such act, we call for the government to ensure that they do a thorough investigation to ensure that those who are part of the goons to attack the young aspirants.
Asanteni sana. Jina langu ni Lilian Lingai, kiongozi wa vijana wa chama cha United Green Movement. Siku hii ya leo, kwanza ni kuwapongeza vijana kwa kazi nzuri, kwa mstari wa mbele na kujitokeza kwa wingi ili kukomboa nchi hii yetu ya Kenya. Tunaona vijana wenzetu pale wakifanya ile hafla ya Tuko Kadi. Ni hafla nzuri ambayo italeta uongozi bora mwaka wa 2027. Na pia ningependa kuwahimiza vijana ambao wanataka kuwania viti vya uongozi, si jambo gumu. Nawasihi mjiunge nasi the Young Aspirants League ya United Green Movement Party, tusonge pamoja, tulete uongozi bora pamoja na Bwana David Maraga. Sisi vijana ndio tunajua shida zetu, sisi ni sisi tunajua venye tumepitia kwa kukosa ajira. Tunajua tukikosa ajira tunaingia upande wa kutumia madawa na pia wizi. Hiyo si nzuri, na sasa sisi ndio tunafaa tuchukue usukani wa kuleta uongozi bora, uongozi unaowajali vijana na wananchi wote kwa jumla. Hivyo basi, nitamalizia kwa kusema tujitokeze kwa wingi, tuchukue kura ili mwaka wa 2027 tuweke uongozi bora, uongozi wa Bwana David Maraga.
Thank you very much, members of the Fourth Estate. We are happy to be with you here. As you've been told, we are going around the country to urge Kenyans to register as voters. This is county number 33 that we are in. We have already covered the others. We plan to go to the rest of the other counties. What we are getting from the ground and even what we are seeing is quite worrying. Members of the public are paining very, very heavily. Like what we saw, what is in the social media today, the medical staff around the country are saying they don't have facilities, they don't have PPCs. So they are having serious, serious challenges. When you see that, the medical staff are saying, "Look, we can't even work, we have no facilities." Then you see the kind of wastage that is there in government. You begin to wonder what is the priority of this government. Hiring helicopters for the deputy president at a rate of, is it 4, 8 million a day, when there are no facilities in hospitals?
8 million.
You can see how misplaced, where the priorities are for this government. It's extremely hard.
The other thing we are seeing is the use of goons. The use of goons, we saw it, I mean, Senator Osotsi was beaten in Kisumu. We have seen, in fact, in the social media, there is an advocate who was attacked in Nairobi and robbed. Those people, when there was some traffic snarl in Kikuyu, people were robbed. People were robbed. So, I mean, we were wondering where we are headed. My plea is to the president to stop this. He has the capacity to stop it and stop it immediately. We can't go on like this when we are a year to elections, and this is very serious. We are calling upon him. He is duty bound. The buck stops with him. He is duty bound to stop the use of goons in this country. This is the problem where you see it as something small, but you will lose a country. I have said in the past that the use of goons is the start of the failing of a nation. How did Haiti start? Quite a number of these countries, it started like this. We don't want to lose our country. The president has no choice. He has to stop it. And we know all he needs to do is to call the people who are, because these goons are being supported by government machinery. The government is under him. He can't tell us he doesn't know. He has to stop it immediately.